Mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan, umetufundisha Watanganyika kuwa na roho ngumu ya kutokuogopa ni nini ambacho kitasimama mbele yetu. Majeraha ambayo umetupa Watanganyika ni makubwa sana, na bado unaendelea kutuvika majeraha. Mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu, ninakuita kwa jina lako mwenyekiti wa CCM kwa sababu hatukutambui kama rais, kwa sababu hakuna uchaguzi uliofanyika. Vilio vya watu vinalia, damu za watu, damu za Watanganyika wengi ardhini zinalia kwa sababu yako. Umetufundisha kutokuona thamani ya polisi, umetufundisha kutokuona thamani ya jeshi letu. Zaidi sana ulichotufundisha ni kuweka kisasi mioyoni mwetu na kutamani Tanganyika yetu ya zamani. Umetufundisha kutokumwamini mwanamke. Umetufundisha kutokumwamini mwanamke ambaye ni key ya kila familia. Umetufundisha kuishi nao kwa machale, ili hali mwanamke ni mtu muhimu sana kwenye maisha yetu. Umetufundisha kujihami pindi tuwaonapo polisi wanakuja karibu yetu, badala ya kuwakimbilia polisi, umetufundisha kuwakimbia polisi, kwa maana wakati wanainua bunduki kutupiga walikuwa kama wamefumba macho na wanapiga mizoga. Umetufundisha roho ngumu sana. Nakwambia tu ukweli, umetufundisha kuwa na roho ngumu kama sio roho mbaya. Lakini kingine ambacho umetufundisha kutokuwaamini hata viongozi wa dini, kwa sababu wote tunaamini kwamba au tumeshajidhibitishia kwamba kumbe na wao ni kama wanasiasa tu. Badala ya kusimamia kweli ya Mungu, wameamua kusimamia matumbo yao. Kwa hiyo watumishi wengi ni baadhi tu wachache ambao wamesimama na wananchi na kusimamia haki. Lakini umetufundisha pia kuwa makini sana hata kwenye dini zetu, kwa maana dini zinaweza zikavamiwa. Samia, umetufundisha roho ngumu, umetufundisha kulipa kisasi. Sasa mimi nakwambia hivi, hatutakuja kwa ajili ya kisasi, ila tunachokuja tarehe 7 mwezi wa 7 ni kuendelea kupaza sauti, kwa sababu hatukufundishwa kwenye makuzi ya roho mbaya. Bado ile spirit ya ubinadamu bado iko ndani yetu, japo unatupush kuwa na roho mbaya. Samia, machozi ya Watanzania hayatakuacha salama. Tahadhari, kilichotokea Oktoba 29 tunakitazama na kujifunza, lakini hatukiogopi kuendelea kudai haki. Kilichotokea Oktoba 29 tunakitazama kwa jicho la uchungu na kujifunza na kujuta kupoteza ndugu zetu, lakini akitufanye turudi nyuma kwa ajili ya kupambania haki zetu. Umetufundisha kuwa wajasiri, na tutakapopiga hatua kusonga mbele tutakuwa tunakumbuka damu za ndugu zetu ambazo walizimwaga Oktoba 29. Umetufundisha Tanganyika ilikuwa ni bora zaidi ya Tanzania. Tunakuja tarehe 7 mwezi wa 7 barabarani. Tunakuja na mioyo iliyojaa matumaini ya kukomboa nchi yetu, lakini na kuwafukuza maharamia kwenye ardhi yetu. Mwenyekiti wa CCM, mali zetu mnazitumia vibaya. Wamama wanajifungulia chini. Mwenyekiti, mnawa brainwash watu kwamba mambo yako sawa, lakini hayako sawa. Tunajua ambao wanakusupport ni CCM, tena nao ambao wana maslahi kupitia wewe, lakini hakuna Mtanganyika ambaye anajielewa ambaye anakusupport wewe. Unafahamu hicho kitu. Unajiandaa ili umalize 2030. Hautafika huko. Kama Mungu aishivyo na damu zinazolia, hawezi kufika huko. Bado tuna demand uhuru wa nchi yetu. Bado tuna demand kilio cha Watanzania kisikilizwe.
Tarehe 7 mwezi wa 7 Tanganyika, tunatoka wote mtaa kwa mtaa. Maandamano sio uhalifu, maandamano yapo kikatiba na tumeandika barua. Tunatoka tarehe 7 mwezi wa 7